Serikali imejibu malalamishi ya Wakenya wengi kuhusu namna mwili wa mwathiriwa wa corona ulivyozikwa siku mbili zilizopita huko Siaya, ikisema kwamba hali ya sasa haitoi nafasi kwa marasimu mengi kufanyiwa miili ya waathiriwa. Kamati ya Kitaifa ya Waislamu inayoshughulikia masuala ya virusi vya corona ilikuwa ni miongoni mwa makundi yaliyoelezea kutoridhishwa kwao na mazishi hayo ya Siaya.
Jinsi ya kuvaa mavazi haya maalum kwa ajili ya kujikinga virusi vya corona yamefanywa na Kamati ya Kitaifa ya Waislamu kuhusu virusi vya corona ili kuwaandaa waliojitolea kuishughulikia maiti ya watakaofariki kutokana na virusi vya corona. Kulingana na kamati hiyo, maandalizi kabambe yamefanywa na hatua mwafaka kuchukuliwa kuhusiana na janga hili la COVID-19, haswa kwa kuunda kamati ndogo zitakazoangazia mambo kadhaa. Muislamu yeyote atakayefariki kutokana na COVID-19 atazikwa kwa heshima anayostahiki.
The dignity of the dead will have to be appreciated. We are concerned with what we saw happening in one of the counties yesterday.
Kwa sababu ya dharura hii ya maradhi ya COVID, atakayekufa kwa haya maradhi, basi kule kuoshwa na kule kukafiniwa ama kufungwa ile sanda itakuwa ni tofauti, kwa sababu ya kujihifadhi na kueneza haya maradhi.
Kauli hiyo inaenda sambamba na alichosema Waziri wa Afya Mutahi Kagwe.
I therefore want our people to be mentally prepared and to accept that COVID-19 victim bodies shall be disposed in a manner that protects the living from infections and in accordance with the Ministry of Health burial protocols.
Pia kamati hiyo imetoa wito kwa Waislamu kufuata maagizo ya serikali ili kuzuia kuenea kwa COVID-19. Na sasa Wizara ya Afya imetoa taratibu za kumzika mtu aliyefariki kutokana na COVID-19. Kama njia ya serikali kuzima hasira za waombolezaji, sasa Wizara ya Afya imetoa taratibu za kumzika mtu aliyefariki kutokana na COVID-19. Kwanza kabisa, familia itahusishwa katika maandalizi ya mazishi ya mwenda zake, kisha kundi linalojihusisha na kuzika litafika nyumbani kwa mwenda zake bila mavazi ya kujikinga virusi. Kundi hili litatarajiwa kwanza kuipa pole familia ya mwenda zake na kuwasiliana na mwakilishi wa familia ili kupata ufahamu wa mazishi yatakavyofanywa. Watakaoshughulikia maiti sasa watahitajika kuvaa mavazi rasmi, kuzuia maambukizi na kunyunyizia dawa maiti na kuiweka ndani ya mfuko wa kuuzika na kuuweka ndani ya jeneza, kisha kuzika kulingana na matakwa ya familia. Nuru Abdul Aziz, NTV.